Kwanza swala la kupangwa mchezaji kwenye mechi ni swala la kocha na inategemea utimamu wa mwili ambao anakuwa nao mchezaji kabla ya mchezo, yani yale mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo hapo unaweza kuona yupo kwenye wale orodha ya wachezaji 18 au hapana. Sasa hivi hakusafiri Saido. Saido pamoja na Ambundo na Yasin Mustafa na Mapinduzi Balama bado ni wale wengine bado majeruhi. Ambundo aliumia pia wakati tunajiandaa na dabi na Saido alipata rabsha kidogo, kwa hiyo hakusafiri. Mukoko yeye tunajua ana kadi nyekundu na ile adhabu ya mechi tatu ambazo alikuwa na TFF. Kwa hiyo mechi ya kwanza imepita, kwa mechi ya pili ya Kagera hatatumika, kwa hata tungeenda naye maana yake asingekuwa na msaada. Kwa hiyo yeye amebaki. Atakosa tena mchezo mwingine ambao utacheza dhidi ya Geita Gold hapa, lakini tutakapokwenda kucheza na KMC kule Songea atakuwepo. Kwa hiyo swala wanaokwenda mara nyingi huwa inategemea na utimamu, hayuko fiti kiasi gani na nini na nini, lakini kuto kumuona uwanjani, haukuwaona pia wengine kwenye mechi kadhaa haujawaona, hawajacheza, walikuwa kwenye benchi, wengine walikuwa wamekaa juu. Ni uamuzi wa mwalimu na namna gani wachezaji wanakuwa fiti kuelekea kwenye mchezo husika. Swali lingine tena, sio kama tunafunga kwangu mimi au kwa Yanga?
Kwa kweli Bumbuli, kwa Yanga, wewe si ndio mkuu kwa ajili ya kuwakilisha Yanga.
Au
Mchezo wenu wa mwisho dhidi ya Kagera mlishinda goli moja, goli ikifungwa na Mukoko. Mnaenda tena kwenye ardhi ya Kaitaba. Wana Yanga, mashabiki na wanachama wategemee kitu gani kutoka kwa wachezaji na technical bench kwa ujumla kuelekea katika mchezo huu?
Haja mshazungumza kila kitu hapa.
Kwani umechelewa brother?
Haja mshazungumza kila kitu hapa.
Basi watakupa wenzio, hiyo nishalisemea mwanzo.
Ishazungumzwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kweli mchezo wa mwisho sio tu mchezo wa mwisho, michezo yote ambayo tumecheza kwa miaka mitano mfululizo, misimu mitano mfululizo pale Kagera, michezo yote tumepata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo tunataraji kwamba tutaendelea kufanya vizuri kwenye uwanja wa Kaitaba.
Labda kazi na mwenye Zahera wanaanza kazi lini?
Washaanza kazi, haipo tayari.
Zahera alikuwa hapa na kikao na Yanga Princess na Yanga Under 20 na Under 17, yupo kazini, kazi yupo kwenye.